Nataka hii ifike kokote kule itakakofika. Badala ya kumwabudu Mungu leo, watu usanii umekithiri ndani ya kanisa, ni mwingi kupita kiasi. Badala ya kusifu na kuabudu, sasa ni kuimba na kucheza. Na wanahimizana, njoni tumchezee Yesu. Kamchezee babu yako, huwezi kumchezea Yesu. Njoni tumchezee Yesu, unaweza ukamchezea. Unaelewa maana ya kuchezea mtu? Ni kumfanyia dhihaka, ni kumfanyia mchezo. Ndio maana ya kumchezea. Nimeanza kulionya kanisa miaka mingi juu ya sanaa ndani ya kanisa. Kwani limeelewa? Halijaelewa mpaka sasa. Sasa kwa nini? Kwa sababu hivi, ili uweze kugusa binadamu maeneo fulani lazima uguse mojawapo, ama uguse moyo wake au uguse akili, ndipo atakusikiliza. Kama kitu unachokieleza hakigusi moyo, hakigusi na akili, hawezi kukusikiliza. Sasa Roho Mtakatifu akiwepo, unagusa moyo. Roho Mtakatifu akiondoka, lazima kitengenezwe kitu cha kugusa akili. Ndio usanii uliokithiri. Ndugu zangu, nazidi kusisitiza, usanii unaondoa uwepo wa Mungu. Mtu anayeimba kama msanii, kuna stepu naelewa sana. Nilipokuwa nasoma mziki, kwenye degree yangu ya kwanza nilisoma mziki. Ninaelewa maana ya step, ninaelewa maana ya vitendo.